Guys, nilikuwa nataka niwakumbushe Watanzania mbaki kuwa focused kwenye no reforms, no election. Tubaki kuwa focused kuwa tarehe 28 Oktoba tuna maandamano ya kudai chaguzi za haki. Wanachokifanya sasa hivi, actually anachokifanya Kikwete sasa hivi ni kujenga illusion duniani. Anajenga picha duniani kwamba Tanzania kuna demokrasia na kuna vyama vya upinzani, kuna upinzani wa kweli, everything is fine. Ndio picha wanaojaribu kuitengeneza na kwa kupitia Chauma na ACT Wazalendo. Watanzania, don't fall for it. Kuna sababu ambayo mwenyekiti wa Chadema yuko jela sasa hivi. Kuna sababu why Chadema imefungiwa kufanya shughuli zote. Ni kwa sababu hawa ndio wapinzani wa kweli. Hawa ndio wapinzani, hawa ndio watakao kuja kuwakomboeni. Ndio maana hawa ndio hawatakiwi. Watanzania sasa hivi mko sehemu ambayo hamwezi kuchagua viongozi wenu. Mnapewa viongozi wenu na CCM, mnapewa wabunge na CCM, mnapewa madiwani na CCM. Sasa imefika sehemu mpaka upinzani CCM wanawaambieni Watanzania, hiki chama ndo chama chenu cha upinzani, hiki ndo chama chenu cha upinzani, hiki sio. Yaani ndio wanachokifanya sasa hivi JK na Samia wanachokifanya. Wanawaambieni hawa ndio tunaotaka wawe chama cha upinzani, hawa ndio tunaotaka, hawa hatuwataki. Msikubali. Na kwa kuwapa tu update, kesi ya Lissu. Lissu anaenda kukutwa na hatia na mahakamani. Yaani wameshajipanga, anaenda kukutwa na hatia na mahakamani na watamconvict, yani watampa hukumu ya kunyongwa. Alafu kimama atakuja atampa msamaha rais kwamba yeye ndo kamsamehe Tundu Lissu. Lakini kumbuka mpaka hapo watakuwa wameshakipata wanachokitaka, kwa sababu ile conviction, ile hukumu, yani akishakutwa na hatia Lissu ya uhaini Tanzania, haruhusiwi tena kugombea urais kwenye nchi ya Tanzania au nafasi yoyote ya kiserikali. Mpaka hapo wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuimaliza Chadema. Yaani mwenyekiti wa chama hawezi kuwa mtu ambaye hawezi kugombea urais au ubunge au chochote. Mpaka hapo wamefanikiwa. Kwa hiyo Watanzania, tarehe 28 Oktoba, piganeni, pambaneni nchi yenu. Yaani nchi yenu inapokwenda sasa hivi ni imeshikwa na wahuni na wanawafanyieni uhuni.